Anauliza muulizaji mwingine kwa kusema, je, kupangwa safu, yani safu katika sala kwa kuacha nafasi kati ya mtu na mtu mwingine ili kuhofia maambukizi haya ya Corona katika sala, inafaa upangwaji wa safu kwa namna hiyo? Aljawab: jaa fi iddati ahaditha an rasulillahi sallallahu alayhi wasallama biannahu kana ya'muru ashabahu bitaswiyati sufufi wa muhadhati al-aqdami fi as-salah, wa hadha taban min haythu al-asl. Imekuja katika hadithi mbalimbali sahihi ya kwamba alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwaamrisha masahaba swala zima la kupanga safu na kuweka sawa safu zao na kulinganisha miguu yao kwa kutotofautiana ili kuweka sawa safu kwa ajili ya sala. Na hiyo kwa kutazamwa ile asili ya masala yenyewe. Wa kana sallallahu alayhi wasallam yaqul sawu sufufakum, wa fi riwayatin kana yaqul istawu au istawu wa'tadilu. Imekuja riwaya kwamba alikuwa akiwaambia masahaba sawu sufufakum, wekeni sawa safu zenu, na katika baadhi ya riwaya istawu, kaeni sawa, wa'tadilu, na mulingane, linganeni, kwa maana sitofautiane katika kuzidi mwingine mbele mwingine nyuma, bali wawe sawa sawa. Hasa hii ni katika hali ambayo ni ya kawaida ya asili ambayo haina dharura ndani yake ya kuto kuweka safu sawa sawa. Lakini katika hali ya dharura kanuni ni zile zile ya kwamba inajuzu katika dharura yaliyokuwa hayajuzu pasipo na dharura. Kwa hivyo kithibiti kwamba idha athbata al-atibau بأن المسافة بين فرد وفرد يمكن أن تكون إحدى وسائل الوقاية من العدوى فلا مانع من العمل بهذا القول. Ikithibiti kupitia madaktari walikuwa wataalamu wa mambo yale kwamba kufanya hivyo kwa kuweka masafa baina ya mtu na mtu kiasi hicho ni moja katika njia za kujikinga na maambukizi ya maradhi hayo, basi inakubalika kufanya kama hivyo kwa fatwa hiyo, kwa sababu ya kuchunga ile dharura na kutokuwa karibiana watu mtu na mtu ni sehemu katika dharura, ikithibiti hivyo. Kwa maana hiyo itaruhusika kufanya zile safu namna hiyo na wala haitoharibu sala mithali zile nyoyo zimeungana. Idhan iltisaqu alqulubi huwa alahamu wa huwa almaqsidu, kuungana zile nyoyo za wale wenye kuswali ndio jambo la msingi zaidi, ambapo wao nia zao ni kuungana katika kila jambo, isipokuwa tu maradhi imesababisha zile swafu kuwa hazijaungana. Lakini juu ya hayo yote, methali inakuwa ni katika hali ambayo inakubalika kidharura, basi insha Allahu taala hakuna kizuizi kufanyia kazi jambo hilo, na wamefanyia kazi watu katika baadhi ya nchi, ikawa inasaidia katika baadhi ya hali, mpaka ikafikia nyakati sasa ikawa fatwa ni kwamba watu wasiswali kabisa swala ya jamaa. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo linakubalika kisheria kwa kadri ya dharura, wadharuratu tuqaddaru biqadariha, na dharura zinakadiriwa kwa kiwango chake au kwa viwango vyake. Kwa hivyo hilo linakubalika inshallah, na watu wasione tabu kufanya hivyo, mithali ni dharura. Kama ilivyokuwa dharura pia kwamba inaruhusika kuacha sala ya jamaa kwa kuhofia maambukizi ya maradhi kama yale, na si jambo la bid'a. Hili ni jambo linakubalika katika sunna, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hata alipojiwa na yule mmoja katika wajumbe wa kabila la Thaqif, watu wa Thaqif, Kutaka kufanya ile bai'a ya kuchukua ahadi ya kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake na mengineyo katika mambo ya utiifu na kufuata dini ya Kiislamu. Basi alikuja mtu katika wale watu wa Thaqif, alikuwa ni majdhuman, ana maradhi ya ukoma. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumpa mkono, na wakati ilikuwa yeye kila anayemchagua kukubali ya masharti na mkataba ule, basi alikuwa anampa mkono kutia mkazo ule mkataba, kukubali ile ahadi na dhima anayechukua mtu. Lakini lamma jaa dhalika ar-rajulu min Thaqifin wa huwa majdhumun qala lahu, kama rawa al-Baihaqi fi sunani, qala lahu irji' faqad bayanaka, irji' faqad bayanaka, akamwambia kwamba rudi, tumeshakuchagua tayari, tumekubaliana na wewe katika hilo, bila kumpa mkono. Akamwambia rudi, ili asifike kwa watu, akaambukiza watu maradhi aliyokuwa nayo. Kwa hivyo ni jambo limepokewa pia katika hadithi sahihi ya Imamu al-Baihaqi katika Sunan, inakubalika kufanya hivyo. Wallahu tabaraka wa taala a'lam.